Huyu ni Ayubu Lakred wa tawi fulani hapa Dar es Salaam. Jina lako nani na unatoka tawi gani? Alafu tuambie mchezo kwa timu yako huu umekuwaje? Mmetoka au bado mpo?
Mi naitwa Mohamed Salah, natoka tawi la Nguvu la Simba Asilia.
Unaitwa nani?
Mohamed Salah.
Huyu tunamjua huyu.
Si huyu, mi mwingine.
Wewe mwingine. Bwana, wewe ni goalkeeper, si ndio?
Ndio.
Naona gloves hizi hapo.
Mi goalkeeper.
Ehe, goalkeeper. Timu yako ipo imeshaondoka?
Timu yangu bado ipo, tunacheza robo finali.
Na mnacheza na nani robo finali?
Bado hawajapanga.
Bado hajapanga. Sasa nataka utupe experience. Wewe ni shabiki wa klabu ya Simba, si ndivyo?
Ndio.
Simba yako kwenye nafasi ya goalkeeper tunasikia kwamba Ayubu Lakred, goalkeeper wenu nambari 1 kutoka nchini Morocco, amepata majeraha huko kwenye kambi ilipo timu.
Ndio.
Na inasema kuna Musa Kamara sio anaweza akaja kutoka Horoya, lakini kuna Ali Salim pale, kuna Mesha Kabel, lakini pia yupo Aishi Manula. Kama Ayubu Lakred atakuwa na majeraha, unaona nafasi ya Simba kuongeza goalkeeper mpya au unafikiri wabaki wale wale wageni waliobakia waendelee na timu?
Mi nafikiri Ali Salim anaweza kuziba pengo la Ayub Lakred mpaka Ayub apone. Ali Salim anaweza akafanya vizuri, ni goalkeeper mzuri sana.
Kwa hiyo hakuna ulazima wa uongozi kuleta goalkeeper mwingine wa kigeni mpya.
Hakuna lazima, hata yupo Senabeli yupo na Ali Salim ni kipa mzuri, hata kwenye timu ya taifa juzi kadaka vizuri sana against Zambia. Kwa hiyo Ali Salim naweza azibe pengo mpaka Ayubu apone.
Sawa, kwa sababu wewe ni goalkeeper maana unaelewa mambo mengi ya goalkeeper kwenye maisha ya kawaida.
Ndio.
Ukitizama magolikipa wote wa Simba ukimwanzia Ayubu Lakred, umemtaja hapo Abeli, si ndio? Lakini pia umemtaja Ali Salum pamoja na Aishi Manula. Kwako unaona ushindani unatosha kwenye nafasi hiyo kwenda kwenye ubingwa wa klabu ya Simba msimu ujao?
Ndio ushindani unatosha, maana magolikipa wote hawa ni goalkeeper wazuri na ni experience. Kama Ayubu ni experience, kacheza ligi ya Morocco, Farabati, hata Berkane na kimataifa anayo experience. Goalkeeper mzuri sana. Hata Ali Salim ni goalkeeper mzuri na Hussein Abeli na Aishi Manula pia Tanzania One.
Tanzania One haonekani Misri. Maneno ni mengi sana yanazungumzwa. Kwa nini Simba Aishi Manula kama anaonekana vile anatengwa tengwa?
Haya kwa kweli sijui imekuwaje.
Lakini kwako unaamini bado Aishi Manula anaweza kusaidia klabu yako ya Simba?
Ndio anaweza kusaidia, maana ni goalkeeper namba 1 hapa nchini.
Twende pale kwa watani zako wa jadi klabu ya Yanga. Yanga wanaye Djigui Diarra, wanaye Msheri, Abdultwalib Msheri, lakini pia wameongeza golikipa kutoka Fountain Gate Singida.
Ndio.
Coman yule. Ukitazama wao kwenye nafasi ya magolikipa unaona nini? Unaona kitu gani? Watazidi kwa bora au mnaweza mkashindana nao?
Diarra ni goalkeeper mzuri sana, nahisi ni goalkeeper bora hapa NBC Premier League. Lazima tuongee kweli. Ila kwa upande wa sabu Msheri na yule kipa mwingine, nahisi Ali Salim na Hussein Abeli ni bora zaidi.
Kwamba Diarra ni bora kwa makipa wote wa Simba, si ndio?
Ndio.
Kwamba Lakred hawezi kumfikia Diarra.
Maana Diarra ni goalkeeper timu ya taifa ya Mali na goalkeeper namba 1 hapa NBC Premier League. Goalkeeper bora. Lazima tukiri hiyo.
Lakini ukimchukua yule Abdultwalib Msheri na golikipa alikuja mwingine Yanga, unaamini hawafikii hawamfikii Ali Salum pamoja na Hussein Abel.
Ufikia Ali Salim na Hussein ni bora zaidi.
Kwamba inawezekana mkabaki na mlionao na mkachukua ubingwa wa Simba, si ndivyo?
Ndio tunaweza kuchukua ubingwa, maana usajili wa msimu huu umekuwa bora, maana tumesajili wachezaji wadogo wadogo wa vijana wenye njaa na mafanikio.
Okay.
Kama unachukua mchezaji kachukua makombe mengi, wanacheza kurelax tu. Kuchukua vijana ambaye hawajawahi kubeba kombe na kwa wana njaa kufanikiwa, watacheza vizuri na naamini tutachukua ubingwa wa msimu huu.
Ukiacha usajili wa wachezaji wenu wazuri mnaosajili, kitu gani kingine kinakupa ujasiri wa kusema Simba msimu huu mnaweza mkapata ubingwa?
Style ya coach mpya ni pressing na kushambulia, tofauti ya makocha walikuwepo kina Benchika, Robertinho walikuwa wanacheza sana sana kuzuia.
Fadlu Davids.
Kocha mpya styling yake ni pressing na kushambulia. Kwa hiyo naamini tunaweza kushinda mechi zote msimu huu.
Yanga wameongeza wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Wameongeza Baleke, Prince Dube ameingia kwenye nafasi ya ushambuliaji, lakini wameongeza Chama, wameongeza Abuya pale. Twende kwenye nataka uniambie kwa hawa washambuliaji wawili Prince Dube na Baleke, unafikiri nini ambacho Yanga watakiongeza kwenye eneo la ushambuliaji?
Hawa watakuja kurogana hawa.
Washambuliaji watano. Yupo Baleke, Dube, Mzize, Msonda.
Watarogana.
Watarogana hawa.
Watakubali.
Sasa hawezi timu moja ikae mastrika manne.
Kwa shida hii.
Itakuwa shida hawa.
Sasa kwenye eneo la kiungo la ushambuliaji klabu ya Yanga yupo Pacome, yuko Stephane Aziz Ki, kaingia Chama, yupo Max Nzengeli, lakini pia ameingia Abuya. Hili eneo unalionaje kwa Yanga?
Ndio.
Wamepatia au na wenyewe pia watarogana?
Wachezaji wa quality au kwa kweli wachezaji wa quality na wachezaji wazuri sana. Ila sisi kama Simba tutajiandaa vizuri na naamini tutawashinda.
Unaamini?
Tutawafunga tarehe 8.
Nataka turudi kwa Simba yako sasa, maana wewe ni mnyama kabisa. Jezi mpya imeandikwa Sanda.
Yeah.
Sanda limeleta tabu ili neno Sanda.
Sanda ni brendi.
Okay, brand tu.
Sanda ni brendi. Si kasha sema mwenyewe Sandaleni. Hii ni brendi.
Haina shida.
Kama Adidas, Puma, hii ni brendi.
Hii ni brand, sio shida.
Sio shida.
Aua anatajwa sana huyu Aua, akapiga mbili kwenye mechi ya kirafiki juzi.
Nahisi huyu ni usajili bora msimu huu. Atakuja kufanya vizuri sana.
Usajili bora nchi nzima huo, si ndio kwa Simba tu.
Maana huyu ni MVP. Walitoka Ivory Coast ma MVP wote wamekuja kufanya balaa Tanzania kama Ziki, Pacome, wote walikuwa ma MVP Ivory Coast.
Kabisa.
Na huyu mwaka jana alikuwa MVP Ivory Coast.
Ndio.
Kwa hiyo naamini atakuja kufanya vizuri.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba huyu ni tegemeo jipya ama superstar mpya kwenye zama mpya za klabu ya Simba.
Nahisi ndio hivyo, lakini pia tuna Joshua Mutale, ni winga mzuri sana.
Joshua Mutale.
Pia tuna Chasambi na Balua na Lawi, si umekuwaje la Balua, ni mawinga wazuri sana wale.
Okay, Chasambi. Na Balua. Okay, Jefa anatajwa pia, okay, Jefa hapa mwingine.
Jefa pia, maana miaka miwili tulipita tulikuwa na shida na namba 6. Kila mtu anaikuja afanye vizuri au anaumia au kwa hiyo naamini huu ni kijana mdogo anaweza kuziba hii namba 6 tulikuwa tunapoteza miaka miwili nyuma.
Na pale katikati mmeondoa Inonga ameondoka, lakini pia Kennedy Juma ameondoka, lakini wameingia watu wawili hapa wa kigeni ambao wamekuja kufanya kazi yao. Nataka uniambie kwa usajili wa eneo la ulinzi Simba unaona itakuwa salama msimu unaokuja?
Inonga ni beki mzuri sana, lakini naona viongozi wamegundua kwamba Inonga na Chemaloni hawalewani pamoja. Kwa hiyo alafu ofa Farabat kaja, kwa hiyo Simba wafanya biashara umeuza. Ila beki mpya anakuja ni mzuri sana, ule Ivory Coast.
Okay. Naam.
Pia tuna Abdurazak akatoka Super Sports. Kwa hiyo naamini mabeki wetu wako vizuri. Pia tumuongeza Kevin Kijiri na left back ya Valentin Nauma.
Kijiri namba 2 huyo. Nouma. Na upande huu wa kushoto mmekuwa mnalaumiwa sana kama mkoga mleti watu wanaofanana ni nafasi kama mwenye mguu wa kushoto na mwenye ubavu, lakini safari hii viongozi wa Simba wamesikiliza, wameleta Nouma ambaye anapiga na mguu wa kushoto na ni fullback kabisa sawa sawa upande huu.
Kwa hiyo ndio hapa itakiwa kila nafasi iwe na ushindani ya namba ili wachezaji wote wafanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana viongozi wa Simba wamemleta namba 3 ili ashindane na Chabalala.
Sasa kuna matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Simba na wanachama. Kuna matumaini makubwa sana kuona kwamba kuna uwezekano msimu huu ukawa kwao. Nataka uniambie wewe, endapo isipotokea unawaambia nini wanachama wenzako? Kwa sababu kila mtu anaamini sasa hivi Simba ni mwaka wenu, mwaka wenu. Lakini ni mpira, inaweza isitokee. Mmejiandaa kisaikolojia kama inaweza isitokee na itakuwaje? Au ndio mambo kufukuzana tena?
Ndio naweza sitokee, ni kweli, maana msimu huu ushindani ni mkubwa. Pia Azam wamsajili vizuri, sio Yanga tu.
Kabisa.
Azam watu wanachukulia poa, lakini ni timu nzuri sana.
Sure. Waona wasajili wa Colombia wengi pale wanafanya kazi nzuri.
Kwa hiyo Azam pia anaweza akachukua ubingwa. Pia Yanga kwa kweli wana timu nzuri, na sisi pia tuna timu nzuri. Watu wanashindana tu. Watu tufike mwisho wa msimu tuone nani anachukua ubingwa. Ila naamini sisi tunachukua.
Elia Mpanzu anatajwa hapa. Elia Mpanzu, Elia Mpanzu, Elia Mpanzu, Elia Mpanzu, lakini ili inaonekana kama inakuja afu inaondoka, inakuja. Unafikiri Simba mnahitaji mchezaji mwenye karakta yake?
Ndio maana naona Kibu Dennis anaondoka, kwa hiyo tunamtaji winga mpya.
Kibu Dennis anaondoka.
Mimi naona hivyo, sijui kama kweli sio kweli, ila hata kama aondoki hajafanya mazoezi na timu, kwa hiyo wenzake wapya hawajui, kwa hiyo pia atachukua muda kurudi hata kama hajaondoka.
Anachukua hela ya Norway. Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima tumuongeze mmoja pia.
Elia Mpanzu kwa naamini kama ikatokea ni usajili sahihi.
Elie Mpanzu ni usajili sahihi, ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo
Alikuwa anafanya balaa huku AS Vita.
Si vile kwa balaa. Pale kwenye ushambuliaji bwana Fred Koublan kabaki. Kaka vipi?
Ndio.
Fred Koublan kabaki, tumalize la mwisho mechi inaanza. Koublan kabaki lakini ikaongezeka pale Mukwala yuko pale.
Ndio.
Eneo la ushambuliaji hili una matumaini nalo kwa msimu unaokuja?
Ndio, Fred ni striker mzuri. Mwisho wa msimu alikuwa anafunga funga magoli. Kwa hiyo kashaanza kuzoea zoea timu na ligi NBC. Pia Mukwala ni striker mzuri, anaweza kuongeza ushindani ya namba. Pia Fred alipotoka alikuwa na magoli 16. Kwa kufunga magoli 16 nusu msimu si mchezo.
Okay.
Kwa ni striker mzuri, naamini atatusaidia.
Unaamini atakusaidia. Bwana, shukrani kwa mazungumzo golikipa.
Asante sana.
Bwana, huyu ndio Ayubu Lakedi wa tawi lake. Bwana.